Halo, halo, halo mabibi na mabwana. Karibu tena kwenye channel yako pendwa, ni wako tena Steven K Tanzania. Leo tutakwenda kuangalia namna gani unaweza kumsaidia mtu aliyeng'atwa na nyoka mwenye sumu. Namna gani unaweza kumsaidia mtu aliyeng'atwa na nyoka mwenye sumu. Awali ya yote, ninakuomba subscribe ili tuweze kujifunza na kujua mengi kuhusu elimu, afya na biashara. Lakini pia tutapaswa kujua kuna aina ngapi za nyoka na wana madhara gani. Karibu nifuatilie. Nyoka wapo katika makundi makuu mawili kwa maana ya snakes. Kuna wenye sumu na wasio na sumu, poisonous and non-poisonous snakes. Ni vigumu kuwatofautisha wenye sumu na wasio na sumu, kwani wakati mwingine wanafanana sifa. Wataalamu waliosomea juu ya tabia za wanyama wameweka njia kadhaa za kuweza kuwajua wenye sumu na wasio na sumu. Nyoka wenye sumu wana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, huwa na meno mawili tu. Meno haya anapokung'ata inajichora kwenye eneo alilokung'ata au kukugonga. Sifa yao ya pili, kichwa chake kipo katika pembe tatu. Sifa yake ya tatu, rangi zake zinameremeta sana na zenye kuvutia. Nne, mboni ya jicho lake au macho yake yamefanana na macho ya paka. Na wakati mwingine ikiwa kwa mbali umebahatisha kumuona, unaweza ukafikiri ni paka, kumbe sio paka, ni huyu nyoka. Tano na mwisho, wanapoogelea kwenye maji miili yao inaelea juu, kwa maana wana asili ya uwepesi na kufanya mwili wao kuwa wepesi. Hivyo tunapoona au tunapoenda baharini, aidha kuoga au kwenye mito, unapokuta dudu hawa wanaogelea juu, waogope na chukua tahadhari, kwa maana ni poisonous snakes au nyoka wenye sumu. Tambua au zingatia kuwa sifa hizi hata nyoka wasio na sumu wameweza kuwa nazo, kwa maana wanafanana. Kuwa makini na kaa mbali na nyoka wa aina yoyote kama una ujuzi na utambuzi wa wadudu hawa. Mtu aliyeng'atwa na nyoka mwenye sumu ataonesha dalili zipi? Dalili zitakazoonyeshwa na mtu aliyeng'atwa na nyoka mwenye sumu ni kama zifuatazo. Kwanza, kuvimba eneo alipong'atwa, kwa maana linatutumuka lile eneo, na huweza kubadilika rangi kutoka kwenye rangi yake ya brown na kuwa rangi nyeusi au nyekundu kwenye eneo alilong'atwa. Tatu, uchovu. Huonesha kuchoka na kushindwa kutembea, kumove kutoka sehemu moja alipong'atwa kwenda sehemu nyingine, kwake inakuwa ni kitendawili. Dalili nyingine, kizunguzungu. Huhisi hali ya maluelue na kuwa na hali ya kizunguzungu kupita kiasi, kwa maana sumu inatambaa mwilini na hufika kwenye ubongo kwa haraka zaidi. Dalili nyingine, anaweza kuzimia au kupoteza fahamu baada ya kung'atwa na nyoka huyu. Huwa na hali ya kichefuchefu, huhisi kutamani kutapika, lakini ile hali ya kutapika inaweza isije. Kuharisha, asilimia kubwa wanakuta anaharisha. Ukienda kwenye eneo lile unakuta ameshajitapikia, unakuta alishaharisha. Tunajua huyu aliyemng'ata nyoka huyu si nyoka asiye na sumu, bali ni nyoka mwenye sumu. Kutapika na kuharisha, kichefuchefu ni tabia zitakazoonekana. Mapigo ya moyo kuongezeka kwa kasi, wakati mwingine hata ukipeleka mkono wako kwenye kifua chake utahisi mapigo ya moyo yanapiga, kiasi kwamba hata mwili wenyewe ukiugusa unasikia moyo unapiga, kwa maana moyo yanatafuta oksijeni ya kutosha. Wakati sumu inakuwa imeingiliana na damu, basi oksijeni inapotea kwa haraka. Misuli kukosa uwezo wa kutanuka na kusinyaa, hivyo kukosa oksijeni, na ndio maana anashindwa kutembea au moyo kushindwa kusupply damu yake na kwenda kwenye Sehemu mbalimbali kutoka kwenye moyo na kuelekea sehemu nyingine za miili. Ukiona mtu ameng'atwa na nyoka wa namna hii, anaonyesha dalili hizi. Kwanza, pia kuomba msaada ili aishe kituo cha afya kwa haraka. Atakuwa anatapatapa, nipelekeni hospitali, nipelekeni hospitali, na kufa na kulalama. Hakikisha unampatia huduma ya kwanza ili kupunguza athari za kusambaa kwa sumu mwilini. Huduma ya kwanza kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka inaweza kuwa kama zifuatazo. Nini ufanye baada ya kugundua ni nyoka fulani ndiye aliyemng'ata baada ya kuonesha dalili nilizozitaja hapo awali? Kwanza, mwamishe eneo alilokuwa ameng'atwa na kumpeleka sehemu iliyokuwa salama zaidi. Unafanya hivyo kwa sababu unaweza ukamwacha kwenye lile eneo, kumbe lile eneo wako wengi zaidi. Kwa hiyo utakuwa unahatarisha maisha yake na maisha yako pia. Pili, mweke mgonjwa chini na kaa usimtembeze. Mlaze chini kwa namna ambayo sehemu alipong'atwa itakuwa chini, kwa maana ya elevation. Kwa mfano, kama ameng'atwa mguuni, unaweza kumweka kitu kichwani akiegemea kwa mto ili sehemu ya miguu iwe chini. Tatu, muulize mgonjwa nafsi yake, kwa maana mtulize mgonjwa nafsi yake. Mpe maneno ya faraja, reassurance kwa maana hiyo. Mpe maneno matamu na ya kutuliza kwamba usijali, utapona, usijali, tutakupeleka hospitali, usijali, sumu itatoka, usijali, aliyekung'ata si nyoka mwenye sumu, ni sumu kidogo. Hivyo sumu haitasambaa kwa kasi kwa sababu itapunguza, kwa sababu kufanya hivyo itamsaidia moyo kupunguza kasi ya kusambaa damu mwilini. Ndio maana tunasema reassurance is very important to that client who amekuwa injected na huyu nyoka mwenye sumu. Ondoa meno yote kwa nyoka kwa uangalifu na katu usihamishe eneo lililong'atwa na nyoka. Kwa maana ondoa meno ya nyoka kwa uangalifu na katu usiminye eneo lililong'atwa na nyoka. Kwa maana kupelekea kuminya ni kuruhusu sumu iliyokuwa sehemu ya mwili iweze kupenetrate na kuingia ndani zaidi. Jambo lingine unalopaswa kulifanya ili kuweza kumsaidia mtu aliyegongwa na nyoka baada ya kuona hatua hizo nne za kwanza. Kama mgonjwa ana kizunguzungu ama baridi, mfunike kwa nguo ili kumwongezea joto. Chukua maelezo kuhusu aina ya nyoka, itasaidia wataalamu wa afya kujua tiba sahihi. Unaweza kumuuliza ni nyoka namna gani unavyodhani? Mweusi, mrefu, mdomo wake ukoje? Vitu kama hivi wataalamu utakapowaeleza watatambua ni nyoka wa namna gani. Osha eneo kwa kupitisha maji kwa juu na katu usisigue ama kuminya jeraha. Narudia, osha eneo kwa kupitisha maji kwa juu na katu usisigue ama kuminya jeraha. Usifanye vitu hivi wakati unamsaidia mgonjwa namna hiyo aliyogongwa na nyoka, tena hususan nyoka mwenye sumu. Jambo ili usije ukafanya, usisubutu, utakufa. Moja, usinyonye sumu kwa mdomo wako. Mbili, usimpe mgonjwa chakula wala maji. Tatu, usimtembeze mgonjwa, kwa maana usiruhusu amove yeye mwenyewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zaidi mbebe. Nne, usitumie barafu sehemu yenye jeraha. Wengine wamezoea kuweka barafu wakizani sumu inatoka, usisubutu. Tano, usifunge kwenye jeraha eti kuzuia mzunguko wa damu. Badala ya kufunga sehemu ya juu ili kuruhusu damu isitembee, wengi wanafunga kwenye jeraha pale pale. Hapo unakuwa hujamsaidia mgonjwa, ila umemtanguliza peponi.
Umebaki kichwani.
Hivyo ndugu yangu, hapa umeweza kutambua aina ya nyoka, sifa za nyoka, nini cha kufanya kumsaidia mtu aliyegongwa na nyoka, na nini upase kufanya Baada au mahala kuona mtu alipokuwa amegongwa na nyoka. Tusichukulie poa, hawa viumbe ni hatari kupita maelezo. Usijiulize ni nyoka gani aliyemgonga, hana sumu au hanayo sumu. La hasha, chukua tahadhari. Mara kutana mgonjwa kama huyo, mkimbize hospitalini kwa ajili ya huduma zaidi. Subscribe, comment. Nina mada nyingi kuhusu malazi mbalimbali. Tutakuja kuona watoto wengi wanakunywa mafuta ya taa. Watoto wengi wanakunywa sumu za betri. Unajua nini cha kufanya? Hebu endelea kufuatilia, utajifunza mengi. Chao.